Kwa hiyo tukaanza kuzisogeza zile mbele box, mimi nilikuwa napanga panga tu. Basi aliposhika akaniambia hapo size. Basi tuende zetu. Akamwambia kwanza, wewe jamaa umeshaelewana bei? Hapana bwana, kutoka hapa hadi stendi Igombe shilingi 5,000. Jamaa akamwambia hamna 5,000, hamna, kama shilingi 2,000 twende. Akamwambia hamna, shusha tu nani sabuni zako hizi ni nyingi, kwanza hii bei ni shilingi 10,000, nimefanya tu kukusaidia shilingi 5,000. Akasema basi sawa, twendeni. Tukawa tumeondoka na jamaa hadi stendi Igombe kwa tukashusha mzigo, tukageuka. Tulivyorudi tukagawana, jamaa akachukua shilingi 2,000 na mimi 2,000, alafu 1,000 nikamwambia ya mwenye toroli, akawa amekubali. Tumekaa kidogo, ile toroli akawa amekuja, nikamwachia toroli lake, akaniambia huja nani, hujapata hela yote? Nikamwambia yeye kuna 1,000, nikampa. Akaniambia basi kesho asubuhi wahi tuje twende Mwaloni. Basi asubuhi hiyo mimi nikaa nimeondoka, nikarudi nyumbani alfajiri, nikaa nimeenda pale. Nilipofika kijiweni jamaa sikumkuta, nimekaa hadi saa 2 sijamuona. Sasa nikasema hebu acha niende custom kule. Nilipoenda custom sijakuta pia kitu. Ndio jamaa nikauliza leo matoroli wako hapa? Kaniambia bana, leo kuna meli inaitwa Juliana inashusha mzigo. Kwa hiyo wengi wameenda Kirumba kule. Ah, Kirumba sehemu gani? Akawa amenielekeza. Basi mimi nikaa nimeanza mdogo mdogo, kipindi hicho barabara ya poti ilikuwa inatengenezwa. Basi nimetembea kufika katikati maeneo ya Nela hapo, nikakuta kwa jamaa wana matoroli walikuwa wawili, walikuwa wanachimba mawe wanapakia kwenye matoroli. Nikaomba kazi, bana kaka, naombeni kazi. Akaniambia utaweza? Eh, nitaweza. Utaweza dogo? Ndio. Ah, kusukuma mimi naweza, ila kuendesha ndo bado sijawa mtaalamu. Akaniambia basi hamna shida, njoo tupige kazi. Kuna sehemu moja tunachimbua hapa mawe tunapeleka. Kwa hiyo tukachimbua tukasomba mawe hadi mida ya saa 10 jioni tukawa tunampelekea mzee mmoja anaitwa Mzee Sama, yuko Kirumba hapa. Tukawa tunapeleka kwake. Basi tukamaliza jioni ile akawa imetoka shilingi 100,000. Ilipotoka 100,000 tulikuwa watu kama watano hivi. Unaona, sasa ile hela kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, wakawa wanasema huyu dogo tumpe 5,000. Sasa kuna mwingine ambaye ndo alikuwa mkubwa wao, alikuwa anaitwa Ibishasha, akasema hapana. Nyewe wote hapa wote tunakula pasu. Kwanza huyo dogo alikuwa anapiga kazi hata kuliko nyewe wengine. Kwa hiyo hii hela hii laki tuna hela pasu.
Kwa hiyo 2020 pale.
Wakasema basi hamna shida, tukawa tumegawana, tukagawana kila mtu 20,000 20,000, baadaye tukakata na hela ya toroli, kila mtu akatoa 1,000 1,000. Basi wakaniambia dogo, asubuhi wahi sana, ushaona wewe unajua kupiga kazi. Maana wenyewe walikuwa kama walevi walevi hivi. Kwa hiyo mimi kwenye kuchimbua pale nilikuwa napiga kazi vizuri tu. Basi kweli asubuhi nikaa nimedamkia pale. Nilipodamkia pale tukakaa tukanywa chai hapo hapo Mwaloni, tukaondoka kwenda kwenye kazi. Basi tumeanza kuchimba mawe ile, tumechimba tumepakia kwenye mato yetu, tunataka kuondoka tu, wakaja jamaa wakawa wametukamata, wakaniambia bwana, sisi ni maaskari tumekuja tumewakamata kwa sababu mnachimbua barabara. Kaambia wale jamaa sasa wakaanza kujitetea, hapana, sisi sio barabara, sisi hatuchimbui barabara, sisi tunachimbua ili ligorofa lilibomolewa kupisha ujenzi wa barabara. Kwa hiyo hapa sisi kama tunawarahisishia kazi. Akasema haya, chukueni matoroli yenu, twendeni kituo cha polisi, kituo kikubwa hapa Central Custom.
Cha wapi? Pale Okay.
Basi
Mjini Mwanza. Sawa, tutafahamu.
tulipelekwa hadi polisi. Wakati tupo njiani, tulipofika maeneo ya kliniki, wale majamaa waliambia sasa, sikieni bwana, sisi acheni tuwape hela kidogo muweze kutuachia. Wakasema hamna hela ya kutupa nyie, twendeni. Basi jamaa wakawa wametupeleka hadi polisi. Tulipofika pale, kuna sehemu kulikuwa na parking ya magari, tukapaki hapo, matoroli yetu yalikuwa ni mawili, tukachukuliwa tukaingizwa ndani. Basi tulivyoingizwa tukaanza kuchukuliwa maelezo. Sasa mimi nilikuwa mdogo, mimi nilikuwa nawasikilizia tu wale wakubwa. Sasa akaanza kuambia, si bwana, kuna jengo limebomolewa hapo kupisha ujenzi barabara ya airport. Tulikuwa tunachimbua pale mawe tunampelekea mzee wetu mmoja anaitwa Mzee Sama, tunaomba tumpigie simu. Wakasema kwa nini nyinyi mmeenda kuchimba na mnajua ile eneo haruhusiwi mtu kuchimba? Tusameheni tu, hatutarudia. Wakasema hapana, hao haina haja hata kuwaingiza ndani, hao ngoje tuwaandikie hapa hapa, muwaunganishe na hao muwapeleke mahakamani.
Huo sasa ulikuwa ni mwaka gani?
2004 hiyo ilikuwa mwezi wa 7 hiyo mwanzoni.
Nyie mlikuwa mna pesa. 2004 wengi wetu wengine tulikuwa bado hatumiliki simu. Yaani hata Wambura yuko hapa nadhani kama alikuwa ameshaanza kumiliki simu.
Simu waliomba simu pale ilikuwa ni wachache sana.
Maana unasema mlikuwa kuwapigia simu.
Waliomba pale kwa sababu kuna jamaa alikuwa na simu Philips kubwa hivi, alikuwa ameomba kwamba naomba tumpigie simu Mzee Sama ambaye ndio bosi wetu. Wakakataa. Wakasema basi hao waunganishe na hao watuhumiwa wengine muwapeleke mahakamani.
Basi wakawa wametuchukua maelezo pale haraka haraka, wakatuchukua wakatupeleka hadi mahakama ya mwanzo. Mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kufika mahakamani, yaani mdogo ninaogopa hatari, nilikuwa natetemeka. Hata tumefikishwa mahakamani. Basi wakati tuko kuna kaselo kapo mboko ndo mkifika mnafikishiwa kwenye selo kwanza. Kwa tumefika pale jamaa kaanza kwa dogo ulishe kukamatwa?
Mm.
Hapana. Unaogopa. Basi wewe tukifika pale usije ukasema ndio. Yaani wewe unatufuatisha sisi tu. Wakiuliza swali lolote unasema si kweli, sawa? Ngambia ndio. Ukisema tu kweli unafungwa. Ngambia basi hamna shida. Basi tumekaa hatimaye kaa mida kama saa 8 hivi ndo tukaa tumeitwa tukapelekwa mahakama ya mwanzo, tukafika tukasomewa mashtaka kwamba tunashtakiwa kwa kosa la kuharibu mazingira.
Mm.
Ni kweli si kweli? Tukasema sio kweli. Basi kesi ikaahirishwa, tukaandikiwa siku 14. Kesi ikapigwa siku 14. Basi tukatolewa pale tukarudishwa tena kwenye hiyo hiyo selo hapo mahakama ni jirani tu na polisi Central hapo karibu na jengo la CCM pale. Basi tukakaa hadi saa 9, saa 9 gari kaje katubeba na watuhumiwa wengine hadi Butimba.
Mkawa mmeelekea Butimba gerezani.
Tukawa tumeelekea Butimba gerezani. Basi tumefika pale, yani mimi ninaogopa natetemeka. Nimefika pale wanatuambia dogo vipi safi, karibu maaskari sasa wanatukaribisha.
Mm. Wewe una miaka mingapi wakati huo? 2004.
2004 kwa sababu nimezaliwa 86,
86, kama miaka 18 tayari.
kwenye 18, 18.
Kwa hiyo unafaa kuingia kule. Okay.
Nilikuwa lakini bado nilikuwa mdogo. Basi nikapokelewa.
Sawa. Tutafahamu mlipokelewaje huko, lakini kutokea Wasakatonge Salamu
Huko ilikuwa saa 9, ilikuwa saa
Tisa hivi
Club wote tunapishana na
9.
na Shenje mjini Kongwa Dodoma pale.
yale magari yanaelekea kule Wambura. Nishai kumsikia anasema alishai kuendesha la hivyo.
Uko nasikiliza sitosahau.
Basi
Uliendesha lile gari lile la mahabusu. Mahabusu. Kaka kuona linaitwa.
basi tumefikisha tukaanza kusachiwa, tukaingizwa ndani mle.
Mhm.
Tumefika tena ndani tena tukaambiwa tuvue nguo zote, tukaanza kusachiwa tena, tukasachiwa, tukamaliza, tukakabidhiwa nguo zetu, tukaenda sasa kwenye sehemu ya jikoni.
Mm. Mm.
Ya, tukapokea tukapelekwa jikoni. Fika pale tukapewa ugali, kila mtu unapewa ugali, unapewa na maharage, maharage kidogo sana, mchuzi mwingi, ugali wenyewe da.
Mm. Mm.
Basi wakatukalizia hapo kuangalia hivi, nikasema hey. Basi mimi yani niliumega hivi kuweka mdomoni, kumeza nikashindwa.
Mm.
Basi jamaa wale niliokuwa nao wenyewe walikuwa ni wazoefu.
Mhm.
Waambia wewe kula, yani hapa muda si mrefu tunaondoka, afu isitoshe hapa hadi kesho tena saa 8 ndo tutakula hapa. Shauri yako. Basi mimi nikajikakamua. Nikamega hivyo hivyo, nakula kidogo kidogo, nakula na mama askari wakaja wakasema haya ondokeni hapo. Basi kulikuwa na wafungwa wakasema wewe kaka nisaidie ugali na maharage, nikaa nimewapatia. Tukawa tumeondoka. Yani kiukweli sikula.
Wao wakala tu.
Wao wakala. Na asubuhi hiyo nilikuwa sijanywa chai wala nini.
Mm. Mm.
Unaona, basi tukaenda walikuwa kwenye foleni, tukaingia tukapelekwa kwenye selo. Nakumbuka ilikuwa namba 13.
Mm.
Tukapelekwa kwenye selo yetu, tukafikishwa pale. Kulikuwa nyampara ambaye alitupeleka akamwambia nani askari selo, hao ni wageni, kwa hiyo mtawapokea hapa. Na hatukuwa wengi sana, tulikuwa watu kama kwa kukadiria kwenye 20 hivi.
Mhm.
Basi tukakaa hapo hadi muda ukafika, tukaingizwa mle ndani kwenye selo, na mnaingia huku mnapigwa huku mnahesabiwa. Tukaingia hadi ndani mle. Tulivyofika tena kukaa kidogo, tukaambiwa wageni wote mje hapa. Basi tukaa tumepanga foleni wageni. Watu tumefika pale, jamaa wakaanza sasa kutusomea masharti pale. Masharti ya hapa hivi na hivi na hivi. Tumemaliza masharti, tukapelekwa kwa viongozi, huyu sijui ndio askari selo, huyu sijui kihelehele, huyu sijui kilina yani ambaye yeye anakaa karibu na chooni pale. Basi wanatusomea masharti yao pale. Sasa tulivyomaliza tukarudi. Tukaambiwa sasa kuna mtu ana hela, kama una hela hapa unatoa tu tunakutunzia, hamna shida, ila tukikusachi tukaikuta basi ya kwetu hiyo. Basi tukaa kila mtu ana hela. Basi jamaa wakaanza kutusachi, walitusachi, wakatusachi, wakatusachi, hawajakuta chochote. Basi wakatuambia sasa nendeni mkae, tukakaa. Sasa pale unaulizwa wewe umetokea wapi? Mimi nikaa nimwambia mimi nimetokea Igogo. Sasa kulikuwa na jamaa mmoja wa Igogo. Sasa mkishakaa hivyo sasa wanawaita wale wenyeji bwana.
Mm.
Sasa mimi kuna jamaa akawa ameniita. Alikuwa yeye ni askari selo. Akaniita akaniambia bwana, na mimi nilikuwa nakaa Igogo.
Wewe unakaa Igogo sehemu gani? Nikamwambia kwa Bibi Fisi. Ah, kwa Bibi Fisi. Ah, mimi niko Igogo kabisa karibu na sokoni hapa ndugu yangu. Nilikuwa jambazi nikawa nimekamatwa, lakini nilikuwa na kesi 6. Nimeshazimaliza 4, bado kesi 2 ndio ninazo hapa. Na hadi mke wangu pale.
Kwa naye bado mahabusu naye.
Ni mahabusu lakini alikuwa askari selo, yani alikuwa na kacheo.
Unaposema askari selo unamaanisha wale nyampala nadhani. Nyampala.
Akili wenyewe ni manyampala wa
Maana niliwahi kuishi gerezani, kota gerezani, yani kwenye kama mtoto wa askari.
Okay.
Tukiwa tuko gereza la Uyui pale Tabora na gereza la mahabusu pia pale Tabora, tuliishi pia Kibondo, gereza la Kibondo pale, lakini pia Kinguruila pale Morogoro.
Okay. Sawa sawa.
Kona fahamu kidogo maisha kule. Wale ni nyampala, wale viongozi wa wafungwa, si ndivyo?
Yani yeye ni kiongozi wa mule kwenye selo tu, mkishatoka nje huku ana cheo chochote, yani yeye ndio msimamizi wa mule ndani. Yani ndio anakuwa mkubwa, yani ndio anakuwa anamiliki ile selo mle ndani, ndio anaitwa askari selo. Sasa yeye alikuwa aliniambia alikuwa na kesi 6, sasa kama amemaliza 4 zimebaki 2. Sasa akaniambia basi hamna shida, akamuita jamaa wa nani wa bafuni, akamwambia mpe maji huyu aoge, afa akaniambia tutakuwa tunakaa wote, tutakuwa tunakula wote. Mi chakula, mi hadi wali nakula, kwa hiyo tutakuwa wote, lakini ukitoka nitakuagiza kwa mke wangu. Nikamwambia basi hamna shida kaka, wewe usijali.
Okay.
Basi jamaa akawa amenipa maji nikaoga, nilipokuja akaniambia unashuka? Hapana. Akawa amenipa shuka, akaniambia utakuwa unajifunika, akanitafutia sehemu nzuri nikawa nalala. Basi jamaa tulikuwa tunakaa vizuri, asubuhi ile alikuwa anaenda ananifuatia uji na kunywa. Tunaishi fresh kabisa mpaka zikawa zimetimia zile siku 14 nikatoka. Sasa wakati natoka kama nielekeza kwa mke wake,
Mkatoka au mkaenda mahakamani tena?
tukaenda mahakamani. Kwa hiyo tukawa tumetoka pale, akaniambia basi ukienda, akanielekeza mke wake alipo, akaniambia nenda mwambie tu angalau hata hao anakuja hata kuniona hata kwa mwezi mara moja. Yani humu mimi na hali mbaya, sema tu kwa sababu na kacheo watu wananiachia achia vitu, lakini hali yangu ni mbaya. Kwa hiyo ndio mwambie hao anakuja kuniona. Akaniambia basi hamna shida. Mke wake alikuwa anapepeta kwa kipindi hicho, alikuwa anapepeta nani mashineni yale mapumba yale. Kwa ndo akamenielekeza huko. Basi nakumbuka asubuhi tulitolewa tukasachiwa tu, kama una kitu chako una mikanda hii wanakupatia. Basi baadaye tukatoka, lakini yule jamaa aliniambia kwa kesi yako hii ya siku 14 unaenda kuachiliwa, hamna shida. Basi kweli tukatoka, tukatoka nje, tumepanda kwenye karandinga lile, tukarudishwa magereza nani mahakamani, tukaenda. Bahati nzuri wale wenzangu wale walikuwa wameshafanya mpango. Kwa hiyo tulivyoenda kwa hakimu tukasomewa shtaka, tukakataa, wakauliza mnawadhamini, wenyewe wakakubali. Unaona? Basi walivyokubali wakaambia basi hamna shida, tukawa tumerudishwa sehemu kwenye nakumbuka ilikuwa ni humu huku kuna kaselo fulani hivi ambako ndo watu wanafikishiwa. Kwa tukawa tumerudishwa kule. Baada ya hapo akafanya mpango tukadhaminiwa.
Mkawa mmetoka.
Watu wote kwa pamoja.
Mpango gani ambao walikuwa wameufanya? Maana wasema walikuwa wamefanya mpango.
Si ula kudhaminiwa. Wake wenyewe walikuwa na wanawake. Kwa hiyo ina maana walikuwa na familia, lakini mimi nilikuwa sina, hata ndugu zangu walikuwa hawajui kama nimekamatwa.
Walikuwa na familia.
Kwa hiyo tukadhaminiwa, basi tukaenda wakatununulia chai tukanywa. Baada ya hapo sasa tukatawanyika, mimi nikamwambia ngoje mimi nirudi nyumbani kwangu kule nilikokuwa naishi. Basi akasema wewe kesho tutaonana, uje kijiweni kama kawaida, tuendelee na kazi zetu. Basi mimi nikaondoka pale haraka haraka, kufika kwangu nikakuta pamevunjwa. Basi kuingia ndani hamna chochote, yani chumba cheupe. Nilikuwa kitanda, nilikuwa na kochi, nilikuwa na redio kubwa kabisa nzuri, vitu vitu vya ndani, nilikuta hamna kitu hata kimoja. Basi mwenye nyumba alikuwa jirani, yani nyumba hiyo kwa nyuma yake ndo alikuwa anaishi mwenye nyumba. Nikamfuata. Akaniambia ulienda wapi? Nikaa nimemuelezea bwana, mimi nilikamatwa hivi na hivi. Akasema da, basi chumba chako kimevunjwa, kitanda kimevunjwa wiki iliyoisha hapa. Maana huyu kijana mlikuwa mnaishi naye babake alikuja kumfuata aende kuoa. Unaona? Na hakutuaga. Sasa chumba chenu kimevunjwa, yeye bahati nzuri alikuwa na godoro tu. Kwa hiyo walivunja wakaingia kwenye chumba chako wakakomba kila kitu, na yeye chumbani kwake wakabeba godoro, na yeye mpaka sasa hivi hajarudi. Lakini tulienda polisi tukatoa taarifa RB hapa. Basi nimebaki sasa sina mbele wala nyuma. Nikakaa hapo.
Yule mzee akaniambia basi, amenipa kagodoro kadogo, akaniambia hapo utakuwa unalalia lalia muda huo tena uweze kujipanga. Nikamwambia hamna shida. Basi nikaweka kagodoro, nikasema acha nishuke ofisini kwetu kule nikaangalie labda kuna vikazi vimepatikana nipate hata hela ya kula. Maana na ndani nilikuwa na hela kidogo kama zile ambazo nilikuwa nasukuma sukuma toroli, nazo nilikuwa nimeacha ndani, nazo zilibebwa zilikuwa chini ya kitanda. Kwa hapo nilikuwa sina hata 100. Basi nimeondoka, kuna mawazo, nikafika ofisini kwetu pale, wakasema kazi hamna, ila kuna kazi zina mwezi unaofuata wa 8 ndio kutakuwa na kazi, lakini kwa sasa hivi kazi hamna. Basi nikaa nimeondoka. Kuna sehemu moja kipindi cha nyuma, kipindi nafanya fanya kazi, yani kipindi nimetoka kijijini, kuna sehemu nilikuwa napenda kukaa Kemondo pale. Nikaa nimeondoka, nikaa nimeenda Kemondo pale. Sasa kulikuwa na maua fulani hivi ya Cyprus yamefekewa, sasa kwa chini huku kuna kama kakimvuli hivi. Nikaa mara nyingi kwa napenda kuingia kule na kaa. Basi kuna sehemu nikaa nimeenda nimeingia, nimekaa pale nawaza, nasema sasa hapa inabidi niende kama kwa mjomba wangu. Hapa sasa maisha hayaeleweki, maana kuna fundi mmoja kipindi tuko Bulyanhulu kule tunapaka rangi kota, aliniambia kuna kazi nyingi sana kama za rangi. Kwa nikasema hapa inabidi ni fight nipate nauli niende kama na kule mjomba wangu yupo, hamna shida. Basi wakati nimekaa pale akaja traffic. Basi ilipofika traffic akaangalia huku na huku hamna mtu.
Wapi?
Hapo Kemondo pale.
Ulikuwa umekaa Kemondo ya?
Mimi nilikuwa chini ya ua hivi nimekaa kwa chini hivi. Basi jamaa akaangalia huku na huku.
Kemondo ni Mwanza hapa.
Mwanza hapa, Mwanza pale njiani, yani pametizamana na jengo la CCM mkoa.
La CCM la mkoa.
Sasa hivi ndo ice za kutoka huku Ilemela zinafikiaga pale.
Kama zinaelekea Igoma. Kwa kifupi tu ni kwamba Kemondo ni katikati ya, ni eneo la ambalo lipo katikati ya Mwanza hapa kwa maana ya mjini kabisa pale.
Sawa sawa, kuna bustani pale.
Na kuna bustani bustani hivi watu wanakaa kaa pale.
Watu wanapumzika pale. Basi nimetulia pale, akawa amekuja traffic akaangaza huku na huku, hamna mtu. Hakuniona pale. Akawa amenyanyua kofia hivi, akatoa hela, kilikuwa kitita kikubwa kidogo. Akanyanyua jiwe akaweka hapa, akafunika, akaangaza huku na huku, hamna mtu.
Alikuwa anaweka hela. Ameitoa wapi hela?
Alitoa kwenye kofia kwa juu hivi. Akaitoa, akanyanyua jiwe akaweka, na alikuwa ng'ambo ya pili tu pale. Basi kama alikuwa anaficha kwenye jiwe chini.
Kwa alikuwa ni kama alikuwa anaficha hela fulani.
Basi alivyotoka pale akaondoka zake, akaenda kusimama tena barabarani ng'ambo ya pili tena. Alikuwa anasimamisha pale magari kama kusachi hivi.
Tutafahamu wiki ijayo ilikuwaje. Ngoja tuishie hapo. Traffic ametoa pesa kwenye kofia, ameinua jiwe, ameiweka na jamaa wanamuona pale. Ilikuwaje? Wewe ndio ulikuwa na
Ona mana, ona mana. Yeah. When I see you, unanipokonya, unanipokonya moyo. Ona navyoumia mi ndani, jinsi ulivyo, ulivyo. Sijaona kama wewe mama, mwisho wa matatizo, ndoto yangu mi kuwa na wewe. Niko radhi twende nyumbani, baba alipo, mama alipo, Wambela, hey, yeah.